Kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Bwana unaweza.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa.
Mlango wa 9 tuanzie 1.
Nitasoma.
Soma.
Kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema, je,
je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli
nipate kumtendea mema
nipate kumtendea mema
kwa ajili ya Yonathani?
kwa ajili ya Yonathani? Tuombe. Baba, nakabidhi neno hili mikononi mwako. Tazama Bwana, naleta mbele zako, nitumie kama utakavyo, na jina lako likatukuzwe. Mapepo kusimama na vituko yashindwe katika jina la Yesu. Kanitumie kama utakavyo, na jina lako liweze kutukuzwa. Asante Bwana, nimekabidhi kwako, nena na mioyo ya watu wako. Jina la Yesu tumeomba na kuamini. Soma tena. Soma.
Kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi akasema, je,
je, amesalia mtu mmoja
amesalia mtu mmoja
katika nyumba ya Sauli
katika nyumba ya Sauli
nipate kumtendea mema
nipate kumtendea mema
kwa ajili ya Yonathani?
kwa ajili ya Yonathani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anataka kujua yeye sasa ni mfalme, ako kwa kiti na Sauli amekufa na watoto wake, lakini anakumbuka wema aliyoupata kutoka kwa mtoto wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anauliza kama yuko mtu japo mmoja tu ambaye amesalia katika hiyo nyumba apate kumtendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakumbuka vile alibebwa, japo walimsimanga wakafanya, lakini anakumbuka neno moja alilotendewa na Yonathani. Najua kuna watu hawakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawakumbuki. Hata kama uliwabeba mgongoni hawakumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote umewafanyia hawana kumbukumbu, lakini Daudi akakumbuka pamoja na kuteswa. Maana ukisoma habari ya Daudi unapata ilifika wakati akaenda akaishi kwa shimo na watu 900 ndani ya shimo, kwa sababu anatafutwa aangamizwe na Sauli. Kumbuka Yonathani naye alikuwa pamoja na nani? Na baba yake. Lakini kabla ya hapo alikuwa ametenda wema juu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo Daudi amepakwa mafuta, amekuwa mfalme. Anauliza, je, kumebaki mtu hata mmoja katika nyumba ya Sauli kusudi nipate kumtendea wema? Soma.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli,
jina lake Siba.
Siba.
Basi wakamwita aende kwa Daudi.
Wakamuita aende kwa Daudi,
Na mfalme akamuuliza,
na mfalme akamuuliza,
wewe ndiwe Siba?
wewe ndiwe Siba? Wewe ndiwe Siba? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Siba wakati huo alikuwa anamiliki mashamba ya Sauli na Yonathani, maana katika vita yeye ndo aliokoka peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto mmoja wa Yonathani aliyekuwa na kilema cha miguu akamsukumia mbali, yeye si chochote, akakalia mali ile, akajigamba, akijiona sasa si wenyewe wamekufa, mimi nimepata. Asijue wema wa Yonathani utakuja kuamuka na uweze kunyang'anywa mali hiyo irudi kwa mwenyewe. Mwambie jirani yako unarudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Naye akasema,
Naye akasema,
mimi mtumwa wako ndiye.
mimi mtumwa wako ndiye.
Mfalme akasema,
Mfalme akasema,
je, hakuna hata sasa mtu yeyote
je, hakuna hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Akasemaje?
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa
Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa
aliye na kilema
aliye na kilema cha mguu.
cha mguu.
Na mbona hakusema miaka yote? Kuna mtu amekalia haki yako. Kuna mtu amekalia haki yako. Lakini kumbuka, wakati wa Mungu kukurudishia mema yako umefika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kurudishiwa mema ambayo ni ya kwako kutoka kwa Mungu umefika. Sikiliza, Siba anaongea, anasema yuko mtoto hata sasa mmoja mwenye kilema cha mguu, na miaka yote matunda yote anavuna yeye akiwa kwa lile shamba, akijua mwenyewe hii shamba ni nani, ni yule mwenye kilema. Hata leo wanajua wewe ndio mwenye shamba. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua kabisa hivi ni vya kwako, lakini wamevizuia kwa manufaa yao. Lakini kumbuka, wema wa Mungu hakuna anayeweza kuuzuia, lazima urudishiwe. Soma.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Mfalme akamwambia, yuko wapi? Yuko wapi?
Siba akamwambia mfalme,
Siba akamwambia mfalme, yumo,
tazama yumo katika nyumba ya Makiri
yuko katika nyumba ya Mahiri
mwana wa Amieli
mwana wa Amieli
katika Lodebari.
katika Lodebari.
Basi mfalme Daudi
Mfalme Daudi akatuma watu.
akatuma watu
Endelea.
akamwondoa katika nyumba ya Mahiri
Akamuondoa katika nyumba ya Mahiri mwana wa Amieli.
mwana wa Amieli.
Yani anaishi maisha ya kuomba, ya kuhifadhiwa, ya kusaidiwa, wakati yeye ni msaidii, asaidie watu. Na leo kuna watu wako hivyo, unateseka sana, unaishi maisha ya kutapatapa, lakini si hali yako ya kawaida. Unafaa wewe uishi maisha mazuri, lakini kuna Siba amekalia maisha yako. Leo Siba aondoke.
Amen.
Leo Siba aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi,
Akaenda kwa Daudi,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi,
akasujudu,
akasujudu,
Daudi akasema,
Akasemaje?
Mefibosheti.
Mefibosheti
Naye akaitika, mimi hapa
akaitikia, mimi hapa mtumwa wako.
mtumwa wako. Daudi akamwambia,
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima.
usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Amen.
Kiwete yule, kiwete, mwambie jirani yako bado mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mpe mkono umwambie bado mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameenda kuitwa, nyumba amefanya kuhifadhiwa, njoo twende. Mfalme anakuita, anakuja na wasiwasi, akidhani labda anaenda kuangamizwa, lakini anaenda kurudishiwa kilicho haki yake. Haki yako ilienda wapi? Haki yako ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema tangu mwanzo lazima upende kuomba na tumaini lako lisirudi nyuma. Endelea kutumaini Mungu. Mefibosheti alikuwa anaishi akijua siku moja Mungu atanitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Je, tumaini lako liko wapi? Umetumainije? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anamwambia sasa usiogope, kutoka leo nitakurudishia mashamba yote ya Sauli, na kutoka leo utakula chakula hapa mezani kwangu. Kama ni wewe Ruto anakuambia hivyo. Umefika tu kaka ikuluka hapa Mombasa, si kule kwenyewe, hapa tu. Usikie mama yake Jenny njoo. Watafutwa na rais. Unaenda marinda yakitetemeka. Hafaga faga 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 faga. Lakini ukifika hapo anaambiwa wewe ndio Charles. Sasa kutoka leo mali zako zote wachonyi walichukua na kurudishia, na kutoka leo utakula hapa mezani kwangu. Na kwamba utasikiaje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa. Yule Mefibosheti ako hapo anapokea urithi wa baba yake pasipo na hata hakuwa na taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumaini lake limemsababisha anaenda kurudishiwa chote ambacho kimechukuliwa. Unarudishiwa, unaenda kurudishiwa. Maisha unayoishi si ya kwako, si ya kwako. Kuna mtu amekalia maisha yako, kuna mtu amekalia maisha yako. Inua mkono wa kuume. Hao watu wanasinzia hawanielewi. Sema Bwana Yesu. Sema kwa moyo wako, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nalisikia neno, nami Bwana wangu nikumbuke siku ya leo, upate kunirudishia maisha yangu ya kwanza. Soma, soma.
Akasujudu
Akasujudu akasema,
akasema, mimi mtumwa wako,
mimi mtumwa wako, ni nini hata ukamwangalia umbwa mfu huyu?
ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Bwana Yesu, yani maisha yake alikuwa amepoteza matumaini, anajiita umbwa mfu, yani amepoteza matumaini, anaona imetosha, hapo ilipo imeisha, hakuna kinaweza kutendeka. Kama wewe hivi leo unaposema siwezi tena, Bwana anaenda kukuwezesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wiki mbili hizi nimekuwa nikipokea habari za furaha.
Unajua furaha ya mchungaji si kupata mali, ni kusikia maombi aliyoombea watu yamefanya kazi. Hiyo ndo furaha. Na nimekuwa nikiombea wamama wengi hapa wapate watoto, lakini Mungu atukuzwe, maana wengine wako huko vijijini wananiambia Mungu ametenda, Mungu ametenda. Sasa nashona maternity, mimi napiga magoti hapa nimwambie Mungu asante kwa kumpa Catherine mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bado wewe Bwana anaenda kukurudishia. Leo lazima akurudishie. Hata kama walifunga wakaapa kwa viapo, lazima urudishiwe.
Haleluya. Amen.
Hey, paka jamaa anauliza ni lipi kumwangalia umbwa mfu mimi? Kama ni mimi ningebaki kulia tu, nilie tu. Maana hata ningesema nini, ningeshika kichwa nilie tu. Niambiwe nyamaza, unalia nini? Nashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mali zako zilizochukuliwa zitarudi. Vyote vilivyo lazima urudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uishi maisha ya jirani? Kuna watu hapo wanateseka, lakini tatizo ni moja, msimamo wako wa wokovu ndio umesababisha njia zako zinazidi kudidimia. Simama katika kweli, ukaone Bwana atakavyofanya. Kurudishiwa ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Ndipo mfalme akamwita Siba
Ndipo mfalme akamuita Siba, mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli kwa nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme anatoa amri na mwenye anaambiwa hiyo mali nimempa mwana wa bwana wako, ndiye mmiliki wa hiyo miaka yote. Halo, lazima akupe mwenyewe, lazima. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima urudishiwe. Mtu wa Mungu, tunaomba Mungu, Mungu aliye mbinguni asikiaye maombi, mbone wewe asikutendee? Ni nini? Nini kilitendeka? Je, Mungu ana upendeleo? Lakini mbone kwako imeshindikana? Jiulize, huyu Mungu alienda wapi? Alienda wapi huyu Mungu aliyemrudishia Mefiboshethi mali zake? Bado mimi nirudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upewe, lazima urudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Nawe utamlimia nchi hiyo,
Nawe utamulimia
wewe na mwanao
wewe na mwanao na watumwa wako,
na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako.
nawe utamuletea mwana wa Bwana. Jameni, imani ndakurimira. Hello. Imani ndaanza kukurimira mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Warogi manaanza kurimira mwaka huu. Mwaka huu watakulimia kwa sababu Bwana ameamua kurudisha. Kurudisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeweka kitabu changu cha rekodi. Wale nimewaombea kazi miaka iliyopita wamefika 4 mwaka huu, wanaenda kazini. Wanaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Bado wewe jameni unarudishiwa, amini tu. Lakini Mungu akutendea usifiche, njoo ambie watu kwamba nimepokea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima urudishiwe, maana Siba anakalia mali ambayo si yake. Amekalia vitu si vyake. Anafaidika na nyota si yake. Anabarikiwa na mali si zake, ni za kwako wewe. Na Mungu ameamua kumrudishia mwenye mali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaamuriwa utamulimia shamba tena umulimie, mavuno yakija utunde umuletee.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye sasa ndo mwenye mali. Mpe mkono mwenzako mwambie mali zangu zinakuja. Kuwa serious wewe. Tuko mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana Jumapili siko napeleka injili hii mbele. Halo, takutana na wewe tena tarehe 22 hapa. Halo, mimi naenda maana nimetumwa ulimwengu nikapeleke huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na sina wakati wa kuanga. Juzi nilikuwa naambia watu wa Matsangoni, mimi ninajua huduma jinsi ya kuweka msingi. Kwa hiyo mtu asije akawatisha eti oh, mimi na mafuta ya kutoka wapi. Tengeneza nyumba paka isimame, watu waje waingie, alafu waambie watu nimejenga boma. Sio uone boma limesimama ukasimame hapo useme mimi nina boma. Ulilitoa wapi? Ulilitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wakanikazia macho, nikaambia nimehubiria mke wangu miaka miwili. Miaka miwili. Bwana Yesu asifiwe. Miaka mingapi nahubiria mke wangu? Hili sitalisahau. Kumbe ibada kuchelewa ni watu. Ukisema siku hizi tunachelewa sana, watu ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nusu saa mumemaliza ibada. Yaani mumeimba, mumefungua kwa maombi, mkaimba, mkatoa sadaka na mkahubiri neno na mkaenda nyumbani 30 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiza nikwambie, msimamo wako utafungua milango na urudishiwe. Si maombi mengi ya pasta, hapana. Lakini umesimamaje? Huyo Mungu na wewe mkoje? Je, uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Ama bado unaendelea kudanganya watu? Bwana Yesu asifiwe. Mefiboshethi aliishi maisha ya kushindwa, ya kuchekwa, ya kudharauliwa, kufanya kuombewa kanyumba aishi, lakini alimtumaini Bwana. Na siku ya Bwana ikafika. Jamani, siku ya Bwana imefika. Urudishiwe, urudishiwe. Waliosema hutaolewa waambie kaeni mbali, muangalie mtakachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Waliosema hutapata kazi waambie simameni hapo muangalie nitakavyokuwa ninaingia kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wenye walisema hutapona waambie hebu simameni hapo sasa muone ninavyopona. Bwana Yesu asifiwe. Soma nani, soma. Soma.
Nawe utamletea mwana wa bwana wako
Nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale.
matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula
Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote.
mezani pangu siku zote.
Hapa amri, Bwana Yesu asifiwe, imetoka juu. Unajua shida ya wokovu wa leo, wanaangalia shida kuliko kumwangalia Mungu. Wanatazama shida kuliko kumtazama Mungu. Mwangalie Mungu atakayeondoa hii shida. Bwana Yesu asifiwe. Mefiboshethi sasa anaingia kwa nyumba ya mfalme, akae karibu na mfalme, ale meza moja na mfalme pasipo kutarajia. Kwa nini? Tumaini lake lilikuwa thabiti machoni pa Bwana. Kumbe we ni uje hapo pige pige makofi, alafu usiku kule unaenda kwa Kalumanzira naye unamwambia niangalilie mambo yangu. Ole wako, ole wako. Utaomba sana, hutaona Mungu. Mungu si Mungu wa kuchanganyilwa, ni Mungu mwenye kutaka sifa zake peke yake. Utatafuta sana, utaona kwa kupitia. Na si kwamba hafanyi, anafanya, lakini kwako hatafanya, kwa sababu kuna ufalme mwingine. Hata usiposema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wengine nao wana maombi vizuri sana, ukiomba Mungu anashuka, lakini matendo yamekuzuia kurudishiwa. Matendo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako. Wacha kutengezea nywele waume wa wenzako. Emeni inapotea. Nafunga hivi ili nikifika hapo Charles anione. Amekwambia anakuja kuona nywele. Bwana Yesu asifiwe. Iko ndani ya spiriti ya mtu na hataki kuikana. Ndio maana akiambiwa tuimbe kwaya ndo wa kwanza tayari. Shindwe hiyo roho. Watu wanatafuta kwenda mbinguni, hawaji hapa kuangalia mrembo ni nani. Mrembo nilipewa na Mungu ananitosha. Kama kwako si mrembo, si wako. Ni tena naomba azidi kuwa si mrembo kwako, awe wangu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika ukalibadilishe tumaini lako, umwelekee Bwana atakaye kurudishia. Kumbe wewe unakuja hapa ili uone kama amevaa skati gani leo. Hata kivaa nyekundu una shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Tumaini la Mefiboshethi lilikuwa kwa Mungu. Ndio maana Mungu akamkumbuka. Na hapo ninamuona hata Yusufu akiwa ndani ya nyumba ya yule mtumwa wake, amekaa humo anatumika, lakini anamtumainia Bwana. Alipotiwa gerezani, akaambia wale aliowatafsiria ndoto, jameni nendeni, lakini munikumbuke. Na hata alipokuwa anakufa Yusufu aliwaambia ndugu zake na watoto wake, mimi naenda katika njia ya ulimwengu, najua Mungu atakuja kuwatoa. Kwa hivyo vyote alivifanya, tumaini lake halikuondoka. Wovale kashati kwa kukobozi kutule kutule habe atena lolwa ukuhirikehi tukupeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jameni, ringa ndani ya Kristo, maana atakuinua na akufanye wa maana, kwa sababu yeye ndiye mwenye urithi wako wote.
Amen.
Mnanielewa nyinyi watu nyinyi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapa kutafuta njia ya kwenda mbinguni, na njia ni Yesu. Lakini je, umeishika vipi? Utaigwiratse yo ngira? Unaenda kisha unaamba kasungu wangu za muricha besingero za mwangi za mongoni. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa sasa utamvunia umuletee akule, lakini siku zote za maisha yake anakula mezani kwangu. Amerudishiwa, anarudishiwa. Mpendwa, unarudishiwa. Maisha yako ya thamani yanarudi. Badilisha hiyo nia ya kuona unateseka miaka yote. Bwana anakurudishia. Kuwa mwaminifu. Jamani, kuwa mwaminifu. Achana na vitu vingine. Na nimegundua kumbe washirika wangu hukaa wakanidiscuss. Juzi nilitembea nyumba ya mshirika mmoja, akaniambia, mchungaji, yani tumekuwa tukidiscuss na mume wangu hapa kwangu, amenipa ushuhuda wako na vile ulianza huduma yake kuona. Ameniambia achana na huyo mzee, achana. Nikajua kumbe wao wananidiscuss. Wamenijaribu kwa kikapu cha masikio mafupi simo, wakanijaribu na kikapu cha chondo simo, wakanipeleka kwa sufuria kubwa singi, mpaka wakajua huyu achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kuwa mwaminifu machoni pa Bwana. Wacha wanadamu wakuone huna maana, lakini umemuishia nani? Kristo. Nakwambia yeye ndo atakurudishia. Maisha unayoishi si ya kwako, si yako. Nakumbuka mzee mmoja pale Ushindi tulikuwa naye, anaitwa Paulo Gutu.
Alikuwa rafiki yangu sana. Najua wengine mnamjua. Alikuwa fundi wa basikili hapa Kongowea kwa Karama. Kwa Karama pale. Kulikuwa na basikili mrundo hapa kando hapo. Miaka mingi ukipita, yule mzee ndo alikuwa fundi hapo. Na alikuwa mzee wa miaka. Alikuwa akiniambia, Dadu, mimi mke yangu ameshanitoroka, sasa ni mwaka wa 3 huu. Na bado naomba atarudi. Kabla nife atakuja. Na kweli alikuja. Alirudi. Mpaka akaniita akaniambia, mke yangu sasa sakuja. Alikuwa mzee wa Kijaluo, sakuja, iko hapa, napanga kufunga harusi. Kumbe Mungu akawa muda wake umeisha akamchukua. Lakini alirudi. 30 years ako huko. Kumbe wewe unasema mume wangu aliniacha, muda yarudi. Tunaye Mungu arudishaye. Nakwambia atarudi, hata kama atarudi na mkongojo, bado anarudi. Mzee Paulo kutoka ananiambia napanga harusi mwaka ujao, nihalalishe ndoa yangu. Ujua ana vitukuu, ndo mke anarudi. Amemwacha na watoto paka na wajukuu paka na vitukuu. Halo, tumaini lako tu ndio litafanya urudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaambiwa atakula hapa na mashamba mrudishie. Wacha kulia, uliza kwa Mungu kile umepoteza upewe. Bwana Yesu asifiwe. Acha jameni, Mungu yuko, jameni, Mungu yuko. Yuko. Tulia. Si kila apitaye mbele yako ni mtakatifu. Hapana. Ngoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma nani, soma, nataka tumalize. Tuna mchango leo.
Basi huyo Siba
Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20, 35 people ako nao pamoja na yeye mwenyewe.
alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia
Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru.
mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi,
Na kwa habari na Mefiboshethi, mfalme alisema
mfalme alisema atakula mezani pangu
atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme.
kama mmojawapo wa wana wa mfalme.
Maisha ya kuhangaika mwisho yamefika mwisho, unless wewe mwenyewe achilie. Lakini Bwana yuko tayari. Yuko tayari. Najua kuomba na nikaambiwa kabisa hawa nimewabariki mimi, lakini wenyewe hawaelewi. Wamesimamaje mbele yangu? Nashindwa kuja kukushika mkono nikwambie wewe, lakini nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutumaini. Kaa kama mtu aliyechanganyikiwa, maana nangoja Bwana. Bwana atakupa. Bwana atakupa. Kristo atatenda. Hakuna zito linalomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ninawasiliana na watu, mama wa Ukunda. Mama wa Ukunda ananiambia tumbo imemuuma tangu juzi. Nilivyomwombea ili aende hospitali ikanyamaza. Akaniambia kila mwaka ni hivyo. Nikianza kuenda hospitali inanyamaza. Nikifika kule wananipasua. Nikamuuliza watakaje, akaniambia raundi hii siendi. Mchungaji niweke kwa maombi mpaka iume nizae kama wamama wengine. Jana usiku nilikuwa naomba naye, ananiambia natuma sadaka yangu uniombee Mungu alete uchungu. Kisu sikitaki. Kaambia shikilia hapo mwanangu, yeye unayemtumainia atakutendea. Nimekuwa na mama hapa mimba ya miezi 15, ulikuweko wewe wakati wa Samson, alikuwa anatoka Kashani akija kesha hapa. Kamama unamjua? Kumbe tumbo huwa ndefu kuliko urefu, na ilikuwa inauma, akifika ndani ya hospitali imenyamaza.
Anaambia sikiza wewe, Mungu alianzisha atakamilisha, anarudi nyumbani. Anarudi. Tena anakupigia simu nakwambia nimerudi. Kama Mungu hana uchungu mpaka wa daktari, siutaki wa daktari. Miezi 15 pale Kashani. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho ilikuja kuuma akajifungua mwenyewe kama kawaida. Mara ya mwisho alienda akanionyesha kitoto kilikuwa kimefika hapa kinaanza kwenda shule. Akaniambia ile maombi uliniombea mtoto ndiye huyu. Ni lipi lisilowezekana kwa Mungu? Wacha haraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia mama, shikilia msimamo wako. Sitaki nikwambie mimi, nataka uniambie wewe watakaje. Ananiambia niombee uchungu uje, nikamwambia utakuja. Kwani Mungu aliyeweka mtoto hajui kuna siku ya kumleta? Mbona wakajaze madawa yao? Hapana. Round hii tumemwambia shetani, sisi na wewe hatuna urafiki. Kwa hii nyumba Mungu ajitwalie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Utarudishiwa, lazima urudishiwe, lakini tafuta kujua umesimamaje wewe na Mungu, wewe na Jehova muko vipi? Mefiboshethi hakuwa mjanja, hakuwa mrongo, hakuwa mwenye wivu, hakuwa mchoyo, hakuwa na kiburi. Alijua Mungu nitamtegemea. Halo, mtegemee Bwana, atakurudishia, atakurudishia na utapewa. Utapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuhuzunika na kunungunika, tumainie Bwana akupapaye, atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lipi lisilowezekana? Kama mama wa miezi 15 anajifungua mwenyewe, daktari anamwambia eti wewe wajua mtoto akiwa mkubwa sana huwezi kusukuma. Akamwambia Mungu atanipa uwezo. Kwani huwa anasukuma na nguvu zako? Ni zako unazosukuma nazo. Hata saa hii ikiuma ni wewe utanipa nguvu. Yeye anipaye nguvu atanipa. Na mama huyo alikuwa akija hapa anashangaza, mkiimba ruka ruka mpaka una kitumbo kiko hivyo, kina hajali hajali. Na usiku saa 3 usiku ametoka na miguu kashani, amekuja kukesha hapa na akajifungua. Halo, tumaini Bwana, mtumaini Bwana. Ni yeye peke yake atafungua milango yako. Wewe kila ukipiga magoti mwambie Bwana, nataka uniletee kile unachotaka, kidai kwa Bwana, kitakuja. Ndio maana nimekwambia kuna wamama wengi hapa nilikuwa naomba nao, hawana watoto, mchungaji, na wapanga laini hivi, Mungu akapee haraka wale aliwachagua. Wale wengine wakaona kuchoka, wakaenda zao kwao manyumbani, lakini maombi yamewafanya huko waliko Mungu amewapa. Hebu soma, kuna mstari mmoja hapo nafikiri.
Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo,
Alikuwa na mwana mdogo,
jina lake akiitwa Mika,
jina lake anaitwa Mika,
na watu wote waliokaa nyumbani
na watu wote waliokaa nyumbani
mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi.
walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. 13.
Basi Mefiboshethi akakaa
Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana
Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula
alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa
siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili.
na kilema cha miguu yote miwili, kumaanisha alikuwa anaenda na wheelchair, lakini akakula na mezani kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lazima urudishiwe, lazima urudishiwe. Wewe tumaini Bwana, unapelekwa katika nyumba ya mfalme, urudishiwe vyote vilivyochukuliwa.
Unajua, nimefanya uchunguzi nikagundua kuna watu hata leo wanalalamika sana, mimi maisha yangu mimi, lakini ukifuatilia hii mambo si yake, alifanya kubandikwa. Kuna mtu anafaidika kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nina mchungaji mmoja rafiki yangu anakaa huko Mishomoroni, alikuja hapa nikamuuliza, ndugu, wewe ni mchungaji? Ndio. Hata kama mimi sijanawiri vile, lakini hivi ulivyo sivyo. Akaniambia hata mimi nashangaa, wakati niko mdogo pale kwa boma letu barabara ilikuwa ya kuingiza magari. Kwetu magari yalikuwa yana njia ya kuingilia, tena ya kwetu. Baba zangu, baba, babu, magari yao wameenda showroom, mtu anaiuliza bei, lakini leo twende ukaone, hata njia ya miguu hakuna. Nikamwambia jukumu ni kwako, maana wewe ndio Mungu amekuchagua urudishe hiyo hadhi iliyokuwa zamani. Yeye mwenyewe ni pastor, ni fundi wa rangi, akapande mjengoni apige rangi ndo apate kusomesha watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo. Ukitafakari boma lenyu lilikuwaje na leo likoje na wewe ukoje, huna cha kujivunia na unasema Yesu ni Bwana. Alienda wapi Mungu yule apeanaye? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi yule apeanaye? Hivi ana upendeleo asikupe na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hivi ana upendeleo asikupatie? Kuna kitu kiko makosa pale, lazima Mefiboshethi aondoke akuachie mali zako, maana yeye ndo amekalia urithi wako, yuko hapo amekusukuma mbali. Lazima ahame. Simama na miguu yako, lazima aondoke. Songa hapa mbele, simama uje hapa mbele. Hata kama Siba amekalia mali yako, lazima aende. Amekalia ndoa yako, lazima aondoke. Kuna Siba alifanya kutuma, akaja ingia maisha ya ndoa yako, akaja ingia maisha ya baraka zako, lazima aondoke, lazima aondoke. Inua mikono juu kabisa, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako
niko mbele zako mchana wa leo.
mchana wa leo, nimeamua, nimeamua, sitarudi nyuma.
Nimeamua, sitarudi nyuma.
Siba aondoke
Simba aondoke
mipakani mwangu.
mipakani mwangu.
Tulia katika jina la Yesu. Mateso haya mpaka lini? Wamekutesa mpaka lini? Nauliza mpaka lini? Uko wapi Jehova? Uko wapi Mungu uliahidi kuwarudishia baraka zao, kurudisha maisha yao, kurudisha mali zao, walio wanafaidika kwa sababu ya nyota za wana wao, kwa sababu ya nyota za watoto hawa, kwa sababu ya baraka zao wanafaidika. Kwa nini hawa? Warudishe wote, nasema warudishe. Zuia hapo hapo, mzuieni hapo hapo. Walikunyang'anya ndoa, wakatuma na uchawi, wakatuma na urogi, wakatuma na mizimu. Imeingia paka maishani mwako, imeingia paka ndani ya mumeo, paka Mume wako anakuchukia, mpaka kazi yako imeanza kukuacha, mpaka biashara yako inafilisika. Mchawi huyo Siba lazima aondoke. Toka mipakani mwa watu wa Mungu. Toka, toka, toka. Achilia moyo wako. Unarudishiwa, unarudishiwa. Ulipoteza amani, unarudishiwa. Umepoteza biashara, unarudishiwa, unarudishiwa katika jina la Yesu. Pale kwa biashara yako pale kuna mama alikuja akanunua kitu akapeleka mizimuni, alifunga na uchawi, kina kitambaa chekundu na cheusi ameweka mfunguni mwake, akaweka na ubani hapo, ananena maneno kila wakati. Leo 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 Siba anaondoka, Siba anaondoka, Siba anaondoka. Atoke maishani mwenu, atoke maishani mwenu, atoke, lazima atoke. Inua mikono miwili juu, sema Bwana Yesu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka Mefiboshethi ukamrudishia.
Bwana Yesu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka ukamrudishia.
Nikumbuke na mimi mtumwa wako, ninateseka, najua unafahamu hili.
Kumbuke na mimi mtumwa wako, nateseka, najua unafahamu.
Bwana wangu,
Bwana wangu,
nikumbuke leo.
leo.
Toeni mtoto hapo.
Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Baba, naomba kumbuke, kumbuke,
Lazima Siba aondoke, atoke, atoke kwa nyumba yako, atoke huyo, atoke, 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 atoke.
mie
Siba atoke, atoke, atoke,
omba,
Baba naomba
atoke.
unikumbuke Bwana, kumbuke
Nikumbuke Kila mtu aombe, kila mtu aombe sasa, kila mmoja aombe sasa, kila mmoja aombe sasa, kila mmoja kuishi maisha ya kuchelewa. Oh Yesu, Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, omba wewe, omba wewe, omba wewe. Maisha yako yamekaliwa, maisha yako yamezingirwa. Simba anaondoka, Simba anaondoka, Simba anaondoka, anahama, anaondoka, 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 anaondoka. Leo anaondoka. Achilia, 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 achilia wewe, achilia. Anatoka, lazima aondoke, lazima aondoke, lazima aondoke. Atoke, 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 atoke. Achilia kazi za mikono ya watu wa Mungu, achilia biashara za elimu ya watoto, achilia kazi zao. Lazima atoke, lazima atoke. Anatoka, anatoka. Simba anaondoka, Simba anaondoka leo, anahama leo, anahama leo, anaondoka maishani mwako, anatoka maishani mwako, anatoka maishani mwako, anatoka maishani mwako, anatoka, anatoka. Lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke. Ndiye huyo, ndiye huyo, anatoka leo, anatoka leo, anaondoka, toka leo, toka, anatoka leo, anatoka, anatoka sasa, anatoka. Awachilie nyumba yako, awachilie watoto wako, awachilie kazi zako, awachilie maisha yako. Come on. Lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke maishani mwako, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke. Anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Lazima atoke, ni lazima atoke, lazima atoke, aondoke, lazima ahame, lazima atoke, lazima, lazima atoke. Simba atoke, atoke maishani mwako, atoke. Nasema atoke kwa jina la Yesu. Lazima atoke, lazima atoke, atoke kwa nyumba yako, atoke maishani mwako, atoke, lazima atoke, lazima mwako, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke, ni lazima. Nimesema ni lazima atoke.
Lazima atoke. Huyu lazima atoke, lazima atoke. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima atoke, lazima atoke, lazima atoke. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna watu wanarudishiwa leo, unarudishiwa, unarudishiwa. Mama yangu unarudishiwa, baba yangu unarudishiwa, unapewa, unapewa. Pokea hiyo ni yako, pokea hiyo ni yako, pokea hiyo ni yako, pokea hiyo ni yako, pokea leo katika jina la Yesu. Siba anaondoka. Tulia, kila mmoja tulia, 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 tulia. Inua mikono yako miwili juu. Ukiwa hivyo hivyo tulia, acha uwepo wa Bwana ukutembelee. Roho yako inaenda mbio, unajikazakaza nini? Unajikazakaza nini? Nini unajizuia wewe? Achilia huyo Siba aondoke, achilia huyo Siba atoke. Siba anaondoka, anaondoka, anachukua mizigo yake, anachukua mikoba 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 yake. Ndiye huyo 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 huyo, anachukua mikoba yake, anachukua mizigo yake, anaenda. Siba anaondoka, Siba anaondoka, anaondoka maishani mwako. Aibu hakuna tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokupangia mauti haitakupata kamwe, haitakupata kamwe. Waliochukua nyota ya watoto wako wanairudisha leo, wanairudisha leo, wanairudisha leo, wanarudisha. Pandisha juu, wanarudisha, wanarudisha. Waliochukua nyota, nyota ya mtoto wako, nyota zenu za biashara, wanarudisha, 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 wanarudisha. Saidia hapo mzee. Wanarudisha, wanarudisha, wanarudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanarudisha. Waliokutumia spiritually husband, wanarudisha, wanarudisha, wanarudisha. Ndio hao, ndio hao waliochukua maombi yako, ndio hao, wanarudisha, wanarudisha, wanarudisha. Yes, Siba anatoka, Siba anatoka, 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 anatoka. Pesa zako ziko pale mizimuni, ziko pale mizimuni, ziko pale mizimuni, ziko pale mizimuni. Natuma moto, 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 natuma moto pale mizimuni, pale mizimuni.
Choma Yesu. Choma. Choma.
Natuma moto, natuma moto, natuma moto, tuma moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto.
Choma. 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 Choma.
Mume wako yuko pale mizimuni. Mume wako, mume wako, mume wako, mume wako amefungwa, amepotezwa ufahamu, amepotezwa ufahamu, amepotezwa ufahamu pale mizimuni, pale mizimuni ndipo anapoteswa, ndipo anapofungwa. Asikutamani, asikukumbuke, asinene na wewe leo. Anatoka, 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 anatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, biashara yako, biashara yako iko pangoni, iko pangoni. Kuna nyoka mkubwa amelalia, hilo linyoka limelalia hiyo biashara yako na linakunywa damu kutoka kwa tumbo lako. Nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara hilo linyoka, hilo linyoka. Weka moto, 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 weka moto. Wale wana shida ya kupata watoto, shika hilo tumbo, shika hilo tumbo. Shida ya kupata mtoto, shika tumbo wewe, shika tumbo wewe. Moto unashuka huko, moto unashuka huko, moto unashuka huko kwa hilo tumbo lako hilo. Amini sasa, maana Siba anaondoka, Siba anaondoka. Kama we ni mume, shikilia hiyo tumbo. Nguvu zako zimechukuliwa, nguvu zako zimechukuliwa. Narudisha leo. Siba anaondoka, Siba anaondoka, Siba anaondoka. Tumbo hizo Baba, ninatakasa, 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 ninatakasa. Wanabiashara, inua mkono wako mmoja juu. Mwenye biashara, biashara yako pale imefungwa, pale imefungwa, pale imefungwa. Moto unashuka, Siba anaondoka, Siba anaondoka, Siba anaondoka kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara, Siba anaondoka. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kile kinyanya, kile kinyanya kilichukua baadhi ya biashara, hakwenda tumia, alifunga, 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 akaapa ianguke leo na iamusha tena. Ni nyanya, ni nyanya anayezunguka kwa hizo biashara zenu, kwa hizo biashara zenu anazunguka huyo nyanya huyo, huyo nyanya huyo. Leo anaachilia, leo anaachilia. Kikundi chao kimemwamini, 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 kimemwamini. Lakini leo, lakini leo Yesu ameachilia. Siba anaondoka, Siba anaondoka kwenye biashara hiyo, kwenye biashara hiyo anaondoka, anaondoka, anaondoka. Aya, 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 aya. Anaondoka, anaondoka. Hizo biashara yako amefunga, bado anazo. Kifurushi chake alikinunua cha shilingi 50 kiko mfunguni mwake. Ninang'oa leo, ninang'oa leo, ninang'oa leo, ninang'oa leo, ninang'oa leo, ninang'oa leo, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa. Ndio hiyo, ndio huyo, ndiye huyo. Lazima apeane, lazima apeane, lazima. Eti hawa nao wapate kazi. Nitaona, nakwambia utaona wakipata. Bwana Yesu, naja mbele zako. Wale hawana kazi, wale hawana kazi, wale kazi za mikono yao warudishiwe, warudishiwe katika Baba ni asante. Safari zao Bwana za kwenda Saudia, waende, waende wafaulu. Naziachilia, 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 wafunguliwe. Ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo.
Wafunguliwe hizo safari za kwenda Saudia, wafunguliwe, wafunguliwe hao, waende hao, waende hao, waende hao. Nasema waende, nasema waende, nasema waende. Leo nawapeleka, leo nawapeleka, waende, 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 wapate tikiti, wapate majibu mema, waende hao. Na wafungulia milango, na wafungulia milango, na wafungulia milango, waende, waende hao. Mwingine huyu huku, waende, waende, na wapeleka, na wapeleka, waende, waende, waende. Visa isichelewe, visa zisichelewe, waende, pasipoti wapate, waende, medical zifanywe haraka, waende. Nasema waende, nasema wapelekwe, nasema waende, waende, waende. Bwana fungua, Bwana fungua, Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua. Wamefunga, fungua. Siba ondoke, siba ondoke, siba ondoke, siba ondoke, siba ondoke. Waende, waende, waende. Anaenda, anaenda, anaenda. Bwana Yesu, natuma moto pale kwenye kile chungu. Vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja, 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 vunja katika ndege ndio hiyo, ndege inakuja, ndege ndio hiyo, wanaenda, wanakuja. Bwana Yesu tawala, Bwana Yesu tawala.